Taarifa nyingine, wakazi wa mtaa wa Thome jijini Nairobi wamepinga vikali ujenzi wa majumba marefu unaoendelea katika eneo hilo. Wanasema ujenzi huo unaendeshwa na baadhi ya wafanyabiashara kinyume na mpangilio wa matumizi ya ardhi katika eneo hilo, kwani Thome imetengwa kwa makazi ya familia na si shughuli za kibiashara. Wakazi wanalalamika kuwa hawakuhusishwa katika maamuzi ya ujenzi huo, wakionya kuwa hali hiyo imeongeza hofu ya utovu wa usalama na uharibifu wa mazingira. Kutokana na hali hiyo, wameitaka Mamlaka ya Kitaifa ya Usimamizi wa Mazingira NEMA kuingilia kati na kusitisha shughuli zote za ujenzi hadi taratibu na sheria zifuatwe ipasavyo.
We are feeling very frustrated when you plan to put up your home and you are already in retirement, and now somebody wants to come and put high-rise where you can no longer feel comfortable to live in. So it is a very frustrating situation for the residents of this estate.
This was a low density area where only a single dwelling is allowed. Now we can see some flats are coming up. We don't know how, because there was no public participation, and when we were called and we gave our views, our views appears not to have been respected.
This place we've called home for a very long time. We don't know where we'll go if people take up all these spaces with high-rise buildings. So we are calling upon them to relook at the issues of public participation, especially with regards to what it entails and what's the threshold of that public participation before construction.